Sisi tunaimba kwamba Kelvin pamoja na Alex, eti hamasa inayotolewa ni ndogo. Kwani Kenya wanatoa hamasa ya mtindo gani kwa mashabiki wao?
Kwanza sikuona kama kuna hamasa ambazo Kenya wamefanya kama za kwetu.
Yaani hamasa gani?
Nadhani kwenye
Hamasa gani unataka wewe mshabiki apewe akatazame timu ya taifa? Yaani hamasa ya mtindo gani?
Na kitu ambacho wanashindwa kukitambua, wakati mwingine hata haina haja ya hamasa.
Kitu unachokipenda hakihitaji hamasa, Sheikh.
Yaani na uzalendo sio lazima mpaka upewe na uzalendo sio lazima upewe darasa, yani ukalishwe darasani uanze kuchorewa kwenye ubao mweusi na chaki, bwana uzalendo unatakiwa uwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa hamasa inaweza ikawepo lakini ndogo tu.
Uzalendo ni pale unapoamka tu asubuhi unajikuta kwamba upo Tanzania katika taifa lako lenye amani, umeamka ukiwa ni mzima wa afya na harakati zako zinaendelea. Maanake hapo ndo unapopatia somo la uzalendo, kwa sababu hata huyo alikutengenezea hayo mazingira, wewe ukaamka salama katika taifa lako na amani bado ipo, naye pia ni mzalendo ambaye anataka iendeleze amani. Sasa wewe unataka upewe somo gani lingine tena la uzalendo, na wakati mpira wa miguu ambao unatumika kuunganisha watu wote katika jamii moja, nayo pia inakuja kupa somo pia la uzalendo? Kwa nini inakuwa ni ngumu sana? Kwa sababu hawa wachezaji ukiachana na hizi support wanaopata kutoka kwa serikali, sijui bao la mama, sijui kuna viongozi wanajitokeza kwenda kupeleka ukaribu wao na wachezaji, kuonesha kwamba nyinyi na sisi ni familia moja, tunafanya jambo moja la kitaifa. Wakati mwingine wanahitaji pia kuwasikia na kuwaona mashabiki wakiwa wamejaa uwanjani. Nikupe tu mfano mzuri. Ukienda katika mataifa ya barani Ulaya, japokuwa wanasemaga Watanzania wakati mwingine kuchambua mpira wa Kiafrika kwa kuzingatia na mifano ya barani Ulaya ni dhambi, kwa sababu hatuwezi, ni sawa sawa.
Hapana, ni sawa sawa.
Yeah, ni mifano ambayo ni hai.
Ni mifano hai ambayo inatupa kujifunza pia.
Yes, na tupo katika mchezo wa aina moja. Mataifa ya Ulaya, Uturuki, tusitaje mataifa makubwa makubwa. Mfano tu Uturuki pale. Ukienda kucheza na timu ya taifa ya Uturuki pale jijini Istanbul, kaka, ukiingia katika uwanja ambao timu ya taifa Uturuki inacheza, ni kama umeingia kwenye jehanamu ya soka.
Istanbul.
Yaani utasumbuliwa na kelele za mashabiki wa Uturuki hujawahi kuzisikia. Zitapigwa filimbi hapo uwanjani. Nyinyi timu pinzani kusikilizana wenyewe kwa wenyewe ni shida, hamwezi kusikilizana, hakuna maelekezo ambayo mtapeana yatakayofaa na mtakapoweza kushinda hiyo mechi. Hamtaweza, kwa sababu nguvu ya mashabiki wa Uturuki kuwapa support wachezaji wao, lakini nguvu yao pia kuwasumbua wapinzani kwa kuwafanyia fujo, makelele muda wote wa mchezo. Hakuna mpinzani ambaye anasikilizana katika uwanja wa Uturuki hata siku moja. Kuna wakati waliendaga pale RB Leipzig kucheza na Fenerbahce ama ni Galatasaray, lakini ni klabu ya pale pale Uturuki. Mshambuliaji wa zamani wa RB Leipzig Timo Werner alisema kwamba siku alienda kucheza pale Uturuki alikuwa anamuomba kocha amtoe kwa sababu masikio alikuwa anataka kupasuka kwa makelele ya uwanjani. Hebu tazama ambapo mpinzani anakosa uhuru wa kucheza vile ambavyo anavyotaka yeye kwa sababu tu ya usumbufu wa mashabiki. Hiyo nguvu tu ya mashabiki inatosha kuipa timu, hata kama ni dhaifu kiasi gani, itashinda tu, kwa sababu wapinzani nguvu washapunguzwa. Kama tu mshambuliaji kama Timo Werner anashindwa kuwa na utulivu kumsikiliza kocha wake, anaomba paka sabu atolewe kwa sababu hawezi kuendelea. Mashabiki wa Uturuki wanafanya fujo sana na makelele mengi ya kutosha. Kwa nini hapa Tanzania tunashindwa kuwa na nguvu ya namna hiyo? Tukawa tunawafanya wapinzani wakiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale kama anaofanya Simba. Ndio alichokisema Mr. Alex kwamba mashabiki wanazipenda klabu zao kuliko timu ya taifa.
Sawa sawa.
Wasafirishe hiyo nguvu kutoka klabu kuja kwenye timu ya taifa, tuone kama tutashindwa kufanya vizuri dhidi ya mataifa makubwa kama Morocco ama Misri.
Kingine ambacho kwa sababu target ni hii michuano ya CHAN.
Kamati, naam.
Kitu kingine ambacho kimesababisha pia tusiwe na mashabiki wengi, ukiacha watu kuto kuipenda sana timu ya taifa, ni pamoja na aina ya kundi tulilopo sisi. Kundi letu lina mataifa mengi ambayo ni machanga kwenye mpira, ambayo hayavutii watu wengi. Hiyo pia imechangia mashabiki kuto kwenda uwanjani.
Sawa. Sisi hizo timu, haya mataifa mengine tuvutiwe tu na timu yetu sisi. Yaani kwa nini tu timu yetu ya taifa isituvutie hadi tuvutiwe na group tulilopo?
Sasa si tumeshasema huko. Sasa kwa mfano ukiangalia
Bila kujali wapinzani tuliokuwa nao, timu yetu ya taifa inapaswa kutuvutia sisi wenyewe.
tulijaza mchezo wa kwanza tu ndio tulikuwa na mashabiki wengi.
Ulijaa uwanja.
Of course uwanja ulikuwa na mashabiki wengi. Nadhani walizidi 40,000.
Sawa. Na nimeona malalamiko juu ya kamati ya CHAN kwamba imetoa ngushe kwenye hamasa. Hili ni kweli? Kamati haifanyi hamasa ya kutosha.
Kamati ya CHAN imetuangusha ndio, hata mimi nakubaliana na huyo ambaye amesema kwamba kamati ya CHAN imetuangusha, na kamati ya CHAN imetuangusha kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kamati ya CHAN haikuweza kuwaelimisha mashabiki umuhimu wa haya mashindano na mashabiki kwenda uwanjani.
Ile iliwaambia watu twende tukatazame mechi, mashindano tunaandaa sisi, yani haikueleza faida gani ambazo tunazipata kwenye mashindano na watu wakaelewa nini ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika.
Ni kweli.
Yes, kuna mtu mfano unasikia mtu anafanya jamani, twendeni kwa wingi, nunueni tiketi bei nafuu.
Kufanya nini?
Sawa, okay, nunua tiketi bei nafuu na achieve nini? Lakini okay, mimi nikishaenda uwanjani kama taifa tuna achieve nini? Watu hawakupewa elimu ya kutosha. Maanake kamati ya Chani ilishindwa kuwaelimisha watu umuhimu wa hii michuano ya Chani na umuhimu wa kuwa na idadi kubwa ya watu kwenye kila mchezo, na ndio maana watu wamekuwa selective. Kuna mechi kwa mfano Stars ikicheza mechi ya kwanza watu walikuwa wengi kwa sababu watu waliambiwa sana kuhusu mechi ya faida za mechi za ufunguzi, wakaenda wengi, lakini faida ya mechi zinazofuata hawakuelezwa, ndio maana hawakwenda. Umeelewa? Hiyo ni la kwanza. Kamati ya Chani imeshindwa kuwahamasisha watu, kumgusa mmoja mmoja kuhusu kumwelezea nini ambacho tunasema. Tunajua kwenye kundi kuna timu nyingi, sio? Ukiondoa Taifa Stars ambao kuna wewe ushabiki wako, lakini tunavyokwenda kwenye mashindano yenye unavyoenda kuna hawa wengine sisi tukiwa mashabiki tukiwa wengi pale kama taifa tunapata nini?
Kuna hawa wengine, kuna Madagascar na Mauritania watacheza.
Lakini pia faida yetu kubwa itakuwa kwenye kitu gani na kitu gani na kitu gani, lakini kama shabiki utanufaika na nini pia na vitu kama hivyo ikicheza, lakini haikugusa timu zingine kwenye makundi.
Kwa hiyo hamasa ilitolewa Taifa Stars ikicheza. Haikugusa mataifa mengine kwamba bwana pia tuna wageni. Mgeni mkarimuni. Sawa, ijapokuwa sisi tunacheza, lakini pia wageni wakicheza tufike, kwa sababu ukitizama mfano akicheza
Mechi ya Mauritania na Madagascar ile na kukuwa na mashabiki kabisa.
hakuna mashabiki.
Hakuwa na mashabiki kabisa. Hata mechi ya jana pia nilikuwa naona hakuna mashabiki.
Ne, hakuna mashabiki.
Kwa hiyo sasa ile kamati ilipaswa kueleza watu aina hata ya vitu ambavyo wanaweza kwenda kuvishuhudia uwanjani. Kwa mfano tunajua Burkina Faso na wachezaji fulani, Mauritania na wachezaji fulani, basi hata wataji kwa majina. Kuna mtu kama huyu ni mtaalamu wa hiki, mtaalamu wa hiki. Si watu wanataka kusikia kwanza sifa ya mtu ndo waende kumtazama. Kwa sababu wachezaji wapo, zipo sifa, wapeni. Kwa bahati mbaya pia kamati haikuwa na wataalamu sana ambao ni tunasema wale ni kwa mfano haikuhusia wachambuzi ambao ndo wanafuatilia sana wachezaji kuliko watu wengine wote.
Kwa kamati pia ilikuwa na madhaifu.
Kwa sababu hapakuwa na watu kama wachambuzi ambao wanaelewa vizuri mpira wa Afrika kwa ujumla. Unajua kuna Yasini, wewe mfano wewe labda uko pale BMT, unajua mpira, ni expert wa mpira kwa sababu unashughulika kwenye activities nyingi za mpira wa Tanzania. Lakini activities nyingi za mpira wa Madagascar wewe huzifuatilii. Umeelewa? Lakini mchambuzi wa mpira anazifuatilia hizo activities nyingi, anafuatilia kwa sababu yeye kazi yake ni kuchambua, yeye anachambua mpira. Kwa hiyo anafuatilia vitu vingi. Ndio maana hata sisi mtu anaweza kasajiliwa afu shabiki anapiga simu anakuambia tusaidie kumchambua mchezaji fulani, kwa sababu anajua wewe unamjua huyo mchezaji. Kwa hiyo sasa kamati ilikosa watu ambao wanazijua hizo timu ambao ziko kwenye kundi letu in details, kiasi kwamba wangekuwa na watu ambao wanajua hizo timu kwenye kundi letu in details, wangewasaidia wa mashabiki wa nchi hii kuwaeleza. Ukitazama timu kama Madagascar, kuna mchezaji gani na gani na gani ambao wanaweza kukuvutia na usijutie kwenda uwanjani. Ukitazama timu kama Burkina Faso, kuna mchezaji fulani na fulani na fulani anaweza kukufanya kukupa burudani ambayo wewe inaweza ikakufanya wewe usijutie kutoa kiingilio chako kwenda kutazama hiyo mechi. Kwa hiyo sasa ile ikapelekea sasa mtu anaisikia Mauritania, hajui hata klabu moja ya Mauritania.
Ndio kitu gani?
Anaisikia sijui Madagascar, hajui hata klabu moja ya Madagascar, ataenda kufanyaje?
Au ndio kwani leo asema kwani Madagascar leo wanacheza? Wanacheza kitu gani?
Umeelewa? Kwa watu wameshindwa kujua hizo timu pia kwa undani, lakini walipaswa kupewa analysis ya hizo timu na aina fulani ya wachezaji waliopo, ili hata mtu anapotoka nyumbani kwenda uwanjani anajua mimi nikifika Madagascar kuna wachezaji wenye vitu kama hivi naweza nikapata, kuna burudani fulani nitaipata. Kwa hiyo kamati haikuweza kueleza hivyo vitu in details vizuri, kitu ambacho kilipelekea watu sasa kushindwa kuvutiwa na kutazama hizo mechi zingine. Yaani ujue si binadamu tuna tabia moja. Ukimsifia sana mwanamke, ukiona mwanamke anasifiwa sana na mwanaume mwenzio, unatamani na wewe muone.
Huyo mwanamke.
Umuone kivipi?
Uongo, yani huyo mwanamke nawe umuone kwamba je, hizo sifa anazomtaja
Ushuhudie hizo sifa ambazo unazopewa.
Ushuhudie kivipi?
yeye. Sasa sikiza kwanza.
Sasa ndo msikilize umuelewe.
Yani kwa mfano wewe ukimsikiliza Kevin Lyamuya anakusimulia mwanamke fulani. Kwamba unajua mwanamke ni mzuri, ni mweupe, ana miguu mizuri, ana macho mazuri, ana nini. Automatically na wewe usitake sasa. Utatamani kwa nawe muone kwamba kweli ni kweli kwamba anachozungumza Kevin Lyamuya ni kweli ama sio kweli.
Umuone tu.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hiyo nataka kuitolea mfano hivyo ili mtu anielewe vizuri kwamba na wewe utatamani kwenda kumtazama mwanamke ule kwamba ni kweli kinachozungumzwa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yaliyomo yamo.
Au ukiambiwa Mwasepetu kaposti kitu fulani. Na utatamani kwenda kuangalia je, hiki kinazungumzwa na watu ni kweli, kwenda kuangalia. Sasa ukiambiwa kuhusu sifa za Madagascar, utatamani kwenda kuitazama nini? Madagascar. Kwa hiyo ile sasa itakufanya wewe uende uwanjani kutazama, lakini sasa kwa sababu hujaambiwa sifa za Madagascar, hujaambiwa sifa za Burkina Faso, unaanza anaenda uwanjani kufanyaje? Unakaa nyumbani. Umeelewa?
Sawa sawa.
Hiyo pia ni sehemu ambayo ilikuwa ni weakness kwa kamati, ilishindwa kueleza watu in details aina ya mataifa ambayo tuko nayo kwenye kundi letu, kwamba tukienda uwanjani kitu gani ambacho sisi kama mashabiki tunaweza kwenda kunufaika nacho na kuto kujutia pesa ambayo tunaitoa pale, kitu ambacho sasa baada ya kufeli kuto kuzungumzwa kwa ukubwa ikasababisha mashabiki wasivutiwe na kwenda wapi pale.
Uwanjani bana. Sawa sawa, nimekupata vizuri kabisa Alex Ngereza.
Yes.
Kwa hiyo kamati imefeli, kamati ya CHAN kwenye hili la mashabiki.
Haya, kwenye hilo kamati imefeli. Yes.
Sawa.